Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma jaat rusuluna Lutan si'a bihim wadaqa bihim dhar'a wa qala hadha yawmun asib. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Qala ya qaumi haula'i banati hunna athaharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Tunaondokea kwenye aya 77 leo. Nazungumzia kadhia ya Nabii Lut alayhi salam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walamma jaat rusuluna Luta, na wale wajumbe wetu walipofika kwa Lut, wale wale wageni wa Nabii Ibrahimu aliowakirimu chakula hawakula, akahofu kwa kutokukubaliwa takrima yake. Walipoondoka pale walielekea kwa Nabii Lut. Huko ndo ilikuwa kusudio la safari yao. Kuna operation walikuwa wanaenda kuitimiza huko. Sasa wageni wale walipoondoka kwa Ibrahim na wakafika kwa Lut, si abihim, alichukia Nabii Lut kujiwa na wageni wale. Sio kwamba hapendi wageni, lakini mazingira ya yeye kupokea wageni wa aina ile ilikuwa si rafiki. Kwa hiyo alikuwa na simanzi ya nini kitatokea watu wake wakijua kuwa kuna wageni nyumbani kwake. Walamma jaat rusuluna Luta si'a bihim, ai maana yake walamma jaat almalaikatu, pale walipofika hawa malaika Luta kwa Lut, asabahu su'un wa dhajri, alichukia na akawa na hofu, simanzi, nini afanye kukinga, kunusuru wageni wake na kujiondolea aibu. Li'annahu dhanna annahum min albashari, hofu hii ni kwamba na yeye kama alivyojingikiwa Nabii Ibrahim hakuwajua mwanzo kuwa ni malaika, na yeye Nabii Lut vile vile alidhani hawa ni wajumbe wageni wa kibinadamu, wanatoka kwao, wamepita hapa, sijui wanapitia nini, wanakwenda wapi. Na anajua binadamu kwenye nchi ile hapiti salama, yani wewe wanakujua hawakujui, kuingia pale hutoki salama, lazima uolewe. Fakhafa alaihim, kwa hiyo ndo maana Nabii Lut akawaogopea wale wageni wake, min qaumihi, kutokana na shari watakayoipata kutoka kwa watu wake. Kaogopa wageni wake wale watafanyiwa jambo baya, na ukiingia pale huna namna ya kuchomoka, maana ndo sera ya nchi.
Sikuchukia tu, wadaqa bihim dhar'a, na moyo wake ulikuwa na dhiki kwa ule mchanganyiko wa hofu, huzuni. Dhaqa sadruhu bimajiihim, moyo wa Nabii Luti ulikuwa na dhiki kwa kupata wageni hawa. Mtu hufurahi kupata wageni, lakini yeye alichukia kupata wageni hawa. Na kilichomfanya achukie na moyo uwe na dhiki, khashyatan alaihim min qaumihi al-ashrari, alikuwa anawaogopea mabaya wageni wale yatakayowafika kutokana na watu wake ambao ni watu wabaya washari. Waqala, na akasema Nabii Lut, hadha yaumun asib, hii siku ngumu sana kwangu leo. Hadha yaumun asib, hii siku ya leo ni siku moja ngumu sana kwangu. Yani shadidun fi sharri, hii siku leo imekuwa ina shari na balaa kubwa. Wajaahu qaumuhu, wakati Nabii Luti ana simanzi, watu wake wakaja, watu wa mji, wenye mji wao wakaja kwa Lut, yuhrauna ilaihi, tena wamekuja spidi na huku wanafoka, wanahema, nyoyo zinawaenda mbio kwa shauku ya lile wanalotaka kwenda kulifanya. Yuhrauna, shekhe anasema yusriuna, hawakuwa wanakuja mwendo wa taratibu, walikuja mbio. Qala al-Farra'u, mtaalamu wa lugha al-Farra amesema al-ihra, ilo neno yuhraun, al-ihra'u maana yake al-isra'u ma ra'datin, ni mtu kuwa anakwenda mbio na huku akiwa moyo wake una kitu hivi, shauku labda ya jambo, woga wa jambo, kapigwa na baridi kali, hamaki ziko nyingi, ile hali ya mtu mwenye mchanganyiko wa vitu moyoni na huku anakimbia, ndio inaitwa al-ihra'u. Moyo una mambo, unadadavua na mtu anaenda mbio. Yuqalu, huwa panasemwa ahraa ar-rajulu ihra'an. Ikisema hivyo ai maana yake asra fi rahdatin min baradin au ghadabin, kaenda mbio na huku moyo wake ukiwa una mgongano kutokana na baridi kali labda au ghadhabu, kakasirika sana, na pia wakati mwingine hata furaha, kafurahi sana. Kwa hiyo ndio inakuja linatumika hilo neno ahra. Al-ihrau ni mtu anayekwenda mwendo wa kasi na moyoni ana mambo kabeba. Kwa hiyo na wao wametumainishwa jambo na hilo jambo wanalipenda, ndo wakawa wanakimbia na nyoyo zao zishapanga, tukifika tunafanya moja mbili tatu. Wajaahu qaumuhu, watu wake Nabii Luti, raia wake hawa, umati wake, wakaja nyumbani kwake, yuhrauna ilaihi, tena wamekuja kwa fujo. Jaa qaumuhu yusri'una ilaihi, walikuja watu wake Lut, na hawakuja mwendo wa taratibu, walikuja mbio. Litalabi lfahishati bidhuyufi, kilichowafanya waje mbio na nyoyo zinaongea, walishapanga wale wageni wasitoke salama, lazima wawafanyie machafu. Nchi hiyo huingii ukatoka salama, ilikuwa wakati huo. Kaannahum yadfauna ila dhalika daf'an, kama kwamba wamesukumwa, kuna msukumo huko nyuma, wameambiwa haya, hima hima, na mkifika tufanyishieni. Ndo walivyokuwa wanakuja. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiati, na kabla ya hapo hawa ni watu ambao kwa muda mrefu kazi yao ni kufanya maovu hayo. Kwa hiyo kwao ilikuwa si jambo la kuwapa aibu wala haya, kwao ni jambo la dasturi la ada. Wa min qabli dhalika alhini, kabla ya wakati huo kwenye tukio hili walilokuwa wanalifanya, Kanat adatuhum, ilikuwa ndiyo tabia yao, ndiyo dasturi yao, itianu rijali, kuingilia wanaume kimapenzi, wa amalul fahisha, na walikuwa ni watendaji wa mambo machafu kama hayo. Kwa hiyo hakukuwa na kitu cha kuwafanya warudi nyuma, waogope, watahayari, ni jambo liko kwenye meno yao ya magego. Falidhalika, kwa sababu hiyo, lam yastahyu hina jau, hawakuwa na haya wala aibu walipokuwa wanakuja. Yuhrauna laha mujahirin, walikuja wakiwa na hiyo tabia ya ihra na wanataka kufanya mambo yao jahara, hadharani. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wa kana sababu isra'im. Kama utauliza haya ilikuwaje, walijuaje kama kuna wageni nyumbani kwa Lut mpaka ikawafanya watoke timu kundi zima wawakimbilie? Qurtubi anasema wakana sababu isra'im, sababu ya kule kuja kwao mbio nyumbani kwa Lut, anna mraata Lutin, mke wa huyu Nabii Luti, mkewe Nabii Luti, alkafiratu, alikuwa ni kafiri. Lamma ra'at al-adyafa, alipowaona wale wageni nyumbani kwake, wa jamalihim, na uzuri wao, wameumbwa wameumbika, wamekuja wakajifanya ni vijana wadogo wadogo wazuri. Mama alipowaona watoto wale, kharajat, alitoka, hata atat majlisa qaumiha, akenda kwenye vijiwe vya watu wa mji ule. Faqalat lahum, akawaambia watu kwenye vijiwe vyao, inna lutan, hakika ya Luti, kad adhafa al-laila, amepata ugeni usiku huu wa leo. Nyumbani kwa Luti leo kuna wageni. Fityatun, ni vijana bado. Ma raaitu mithlahum jamalan, uzuri wao sijapatapo kuona. Nyumbani leo kuna wageni vijana kabisa, uzuri wao sijapatapo kuona katika dunia hii. Akawapasha habari wenye mji wao. Fahina idhin, wakati huo baada ya kupata taarifa, taarifa inatoka kwa mwenye nyumba kabisa. Jau yuhrauna ilaihi, ndo maana wakafumuka kutoka kwenye maskani zao huko, wakakimbilia mbio kwa Lut, waende wakawashughulikie wageni. Qala, Nabii Lut alipoona ugeni unakuja wa wahuni, akasema ya qaum, enyi watu wangu, haulai banati hunna atharu lakum, mabinti zangu hawa wanawake wamejaa tele, wao ni watu safi kwa jambo hilo. Mumeumbiwa hawa wanawake kwa jambo hilo la matamanio. Qala lahum Lutun, Nabii Lut kawaambia wale watu wahuni wa mji wake, haulai nisaul baldati, jamani nye, mji umejaa wanawake huo, wanawake tele hapa mjini. Uzawijukum bihinna, nitakuozesheni muwe na wake mukidhi matamanio yenu. Falidhalika atharu lakum, fadhalika atharu lakum, nyinyi kuishi na wake kwenye matamanio yenu, hili ndo jambo tahara safi kabisa, ndilo lililoumbwa mwanamme na mwanamke. Fadhalika atharu lakum wa afdal, nyinyi kuoa mukakidhi matamanio yenu kwa wake zenu, hilo ni jambo tohara safi kabisa na ni jambo bora kabisa linalotarajiwa. Kwa hiyo oeni watoto wa kike hawa. Wa innama qala, na kwa hakika amesema Nabii Lut, banati, watoto wangu wa kike. Hakuwa na maana wale mabinti zake mle nyumbani. Kasema haulai banati, hawa mabinti zangu, lianna kullu nabiyin abun li ummatihi, kwa sababu kila nabii anakuwa ndo waliyun amun, ni baba wa umma wake wote.
Hata sisi tumeambiwa wake za mtume ni mama zetu, kwa hiyo yeye ni kama baba kwetu, ana nafasi ya juu kabisa. Kwa hiyo akawaambia watu wake, haulai banati hunna atharu lakum lianna kullu nabiyyin abun li ummatihi fi shafaqati wat tarbiya. Kila nabii anakuwa ni kama baba kwa umati wake, anawaonea huruma, anawalea, anawaelekeza kwenye mahitajio yao. Fatakullaha, kwa hiyo enyi watu wangu mcheni Allah. Wala tukhzuni fi dhaifi, musinidhalilishe kwa hawa wageni wangu. La tukhzuni fi dhaifi, musinidhalilishe, musinifedheheshe. Al-ikhza'u manake ukiambiwa akhzahu fulani, kamkhizi fulani, make ahanahu wa adhallahu, kamtweza, kamdhalilisha. Kumfanya mtu akawa kwenye mazingira ya kudhalilika sio jambo zuri. Kwa hiyo akasema la tukhzuni fi dhaifi, musinifedheheshe kwa wageni wangu. Hebu heshimuni, niheshimuni mimi na hawa wageni wangu. Oweni wanawake, mukidhi matamanio yenu hapa, msije mkanifedhehesha mbele ya wageni wangu. Aima maana yake alivyoambia fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, anawaambia ikhshau adhab Allah, ogopeni adhabu ya Allah, wala tafdhahuni, wala msinifedheheshe, watuhinuni, na mkaninyongesha, fi dhaifi, kwa kuwatendea vibaya wageni wangu. Hawa wageni wangu mimi wamefikia nyumbani kwangu, hawa wahusu. Alaisa minkum rajulun rashid, hivyo katika kundi lote hilo hakuna hata mtu mmoja muongofu mwenye akili akawadhibiti wenzake, akaambia jamani, hapa basi heshimuni huyu mzee, bora tumwachie wageni wake tuondoke. Hata mmoja kati yenu hakuna mtu aliyeongoka hapa mwenye moyo angalau wa kibinadamu wa kiungwana. Alaisa minkum rajulun rashidun, yani hamna hata mmoja kati yenu angalau mwenye akili aliyenyoka. Istifhamu tawbihin, ili ni suala la kuwabeza kwamba watu wote walikuwa hamnazo. Anamaanisha kuwauliza alaisa fikum rajulun aqilun, hivi katika kundi lenu hili hamna hata mmoja miongoni mwenu mwenye akili? Yamnau anil qabihi, akili itakayomwezesha kuwazuia wenzake kufanya mabaya. Nyote ndo mko kwenye jora hii, hamna hata mmoja anayemzuia mwenzie kufanya maovu. Qalu, wakasema wale watu, na bila shaka kwenye magenge huwa mna viongozi wenye kauli ya mwisho. Qalu, walisema wale watu, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, Luti, kwa hakika unajua, si mgeni na sisi. Laqad alimta, kwa hakika unajua, ma lana fi banatika min haqqin, sisi hatuna haki kwa wanawake, kwa hao mabinti zako unaosema sisi hatuna haja nao. Hamna mtu mwenye kutaka mwanamke hapa. Qala lahu qaumuhu, maneno hayo aliambiwa Lut na watu wake. Laqad alimta ya Lut, kwa hakika Luti unajua, ma lana fi nisai min arabin, sisi hatuna haja wala matamanio na wanawake. Walaisa lana raghbatun fihinna, hatuwatamani kabisa. Hakuna yote kati yetu anayetamani mwanamke. Wewe ushaona mtu ana mwanamke hapa? Maneno hayo. Wa innaka lata'lamu ma nurid, na tunalolitaka Luti unalijua, usijitie hamnazo. Wa innaka, na hakika wewe, lata'lamu ma nurid, wallahi unalijua tunalolitaka. Tupe watoto wao, usiwazuie. Kwenye Suratul Hijri wamemwambia awalam nanhaka anil alamin, we Luti, siku zote tunakukataza wewe kuzuia zuia wageni. Hawa wageni wakiingia hapa mali yetu. Awalam nanhaka anil alamin, Si tunakukataza wewe kuwazuia watu? Sisi wakiingia hapa ni wetu, tuna haki ya kuwafanyia tunavyotaka. Kwa hiyo wakamwambia, wa innaka lata'lamu ma nurid, unajua Luti, si tunalolitaka, hatuna haja na mabinti wala nini, tunalolitaka unalijua. Wa anta ta'lamu gharaduna, we unajua makusudio yetu. Wa huwa itianu dhukuri, sisi tunaendea wanaume tu, hatuna haja ya demu. Sarrahu lahu bigharadihim alkhabitha, walimwambia wazi wazi mtume wao kusudio lao baya. Qabbahahumullahu, Allah awalaani awakebei. Qala, alisema Nabii Lut, lau anna li bikum quwwa, ama sasa mmenifika pabaya. Lau anna li bikum quwwa, lau kama mimi ningelikuwa ninawamudu, nina nguvu za kuwamudu, yani leo ningepambana hapa, subira ingefika mwisho wake. Kama angelikuwa ana nguvu mwenyewe za kupambana pale angepambana. Au awi ila ruknin shadid, au ningelikuwa nimetegemea nguzo imara, ningekuwa nina timu na mimi ya ulinzi, nina defense, leo ningeamrisha vita. Hapa mliponifikisha tena hapa vumiliki. Qala, kasema Nabii Lut, lau anna li bikum quwwatan, yani lau kana li quwwatun, kama ningelikuwa mimi mwenyewe nina nguvu, astatiu an adfaa adhakum biha, nguvu ambayo ingeniwezesha kukinga maudhi yenu ningeitumia. Maana yake hapo angelikuwa anafani yeye mwenyewe angeliitumia. Au awi ila ruknin shadid, au ningelikuwa ninategemea kwenye nguzo imara, yani angelikuwa ana ulinzi, ana nguvu ya kuiamrisha, haya jamani, fanyeni kazi. Yani maana yake au alja ila ashiratin wa ansar, au ingelikuwa ninategemea nguvu ya kiukoo. Makoo nyingine huwa zina defensive system. Ningelikuwa nina nguvu ya ukoo, ningeamrisha ukoo wangu, jamani, nina jambo nisaidieni, tupambane. Au nina vikosi, ningeviamrisha vikosi, jamani, fanyeni kazi yenu ili tuondoshe uchafu huu. Lakini ndo yuko mwenyewe tu peke yake, hana hivyo vitu vya kimaada vya kumsaidia kuondosha adha iliyoko mbele yake. Au awi ila ruknin shadid, ai maana yake alja'u ila ashiratin wa ansarin tansuruni alaikum, ngelikuwa na mahala pa kuelekea nikatoa agizo, kama ni nguvu ya ulinzi ya kiukoo, au ningelikuwa na timu niliyoitengeneza ya ulinzi, ningeliagiza inipe ushindi, inipe nusra, inisaidie kwenye jambo hili. Wajawabu lau, maneno yake kasema lau anna li bikum quwwa. Lau, jawabu lau, jawabu ya hiyo lau mahdhufun, haikuandikwa. Maana lau ningelikuwa na hichi ningefanya hivi, hiyo ningefanya hivi haikuandikwa. Kasema tu ingelikuwa nina nguvu au ninategemea pahala ambapo pana nguvu, nini angefanya? Haikuandikwa. Mahdhufun, imeondoshwa kimaandishi. Takdiruhu, lakini inakadiriwa la batashtu bikum, leo ningepambana mpaka damu yangu ya mwisho kwa hili mnalonifanyia. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisema alipoisoma aya hii, Mtume Muhammad alisema rahimallahu akhi Luta, Allah amrehemu ndugu yangu Lut, ndugu yake au kaka yake katika dhamana ya utume. Amrehemu Allah ndugu yangu Luti. Hapa kidogo Angelisema vingine ingekuwa vizuri zaidi. Anasema ningelikuwa nina nguvu au nimetegemea nguzo imara, wakati nguzo imara anayo ni Allah. Allah anatosha kumaliza kila kitu. Laqad kana ya'wa ila ruknin shadid, Lut alikuwa ametegemea kwenye nguzo imara thabit, na ndio ilokuja kufanya kazi ikamaliza udhia siku hiyo. Yuridu sallallahu alayhi wasallama, Mtume alikuwa anakusudia kwa maneno hayo, anna Allaha kana nasiruhu wa muayyiduhu, Allah mmoja peke yake anatosha, yeye ndiye aliyekuwa wa kumnusuru na kumpa msaada, kamsaidia. Fahuwa ruknuhu shadid wa sanaduhu alqawi, Allah ndiye nguzo yake iliyokuwa na nguvu na ndiyo tegemeo kubwa lenye nguvu. Qala Qatadatun, amesema Qatada, wa dhukira lana, tumetajiwa tumeambiwa, anna Allah ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, lam yab'ath nabiyan ba'da Lutin, hakutuma mtume mwingine baada ya huyu Lut, illa fi man'atin min ashiratihi, ila humuandalia ulinzi kutoka kwenye familia yake. Kweli Lut alikuwa mpweke. Aya zimekuja kwenye Qur'ani, Allah mwenyewe anasimulia kwamba katika operation ya kuangamiza nchi ya watu hawa, Allah akasema fama wajadna ghaira baitin minal muslimin, hatukukuta sisi zaidi ya nyumba moja nchi nzima ndio ilokuwa na Waislamu, yani ni nyumba ya Luti mwenyewe. Na hiyo nyumba ya Luti, humo nyumbani mwake tumeambiwa katika watu makafiri wa kupigiwa mfano, imraata Nuhin wa imraata Lutin, mkewe pia ndani ya nyumba yake alikuwa kafiri. Kwa hiyo yeye Lut alikuwa anaishi na mkewe na watoto wake wawili wa kike, wanawe wawili mabinti. Wanawe mashallah waliongoka, walikuwa ni Waislamu wazuri, wako na baba yao, lakini mama yao alikuwa mapepe. Ndio huyo alotoka akaenda akatoa taarifa huko. Kwa hiyo watu watatu, baba na watoto wake wawili wa kike, hawakuwa na nguvu ya kujilinda au kujihami. Kwa hiyo ndo anasema huyu shekhe hapa Qatada, baada ya hili tukio au mkasa wa Nabii Lut, mitume waliotumwa baada ya Lut, Allah alikuwa anawafanyia maandalizi ya kupata manaa, kinga, ulinzi. Hata mtume wetu kaudhiwa, lakini kulikuwa kuna kinga katika familia yake. Watu wasema sisi hatujaikubali dini yake, lakini huyu ni mwenetu, mguseni muone. Naona sasa ikiwa kuna watu wa kusema mguse uone, kidogo nafuu inapatikana. Umefahamiana? Hii ndo anavyosema. Wahina samia rusulullahi taala, na pale waliposikia mitume wa Allah mtukufu, tahassura Lutin, masikitiko ya Lut, ala dhafihi, kwa udhaifu aliyokuwa nao, inqata'ahu min al-ansari, inqita'uhu min al-ansari, masikitiko ya Luti yalikuja katika kukosa wa kumnusuru. Alikuwa yuko peke yake, yeye na watoto wake wawili, hawakuwa na nguvu ya kujitetea kwa lolote. Nchi na mamwamba wa babe. Qalu, wakasema watu wake, alipowaambia leo ningelikuwa na nguvu hapa ningekinukisha, mungenijua mie nani. Qalu, walisema wale malaika, wale wajumbe, wageni wake, wajumbe wa Allah. Qalu, walisema. Sasa hapa wakamtoa wasiwasi na wakamfanya apumue kidogo. Kaambia hebu tulia, cool down. Ya Lut, ewe Lut, inna rusulu rabbika, sisi usituone vijana wadogo, sisi ni wachapakazi, tumekuja kwa mission maalum. Hebu tulia roho yako kwanza, acha papara. Inna rusulu rabbika, sisi ni wajumbe wa Mola wako.
Hata kwa Ibrahimu mpaka walipojitambulisha ndo wakajulikana, sio? Wanakuja wakati mwingine huwaelewi watu na kazi zao. Inna rusulu rabbik, sisi ni wajumbe wa Mola wako, sio watoto wa Kiarabu sisi kama mnavyofikiria. Lan yasilu ilaik, hebu tuliza munkari, poa moyo wako. Lan yasilu ilaika, hawa hawakufikii hapo ulipo. Tulia, kunywa maji ya kupite, hawa hawakufikii hapa katika eneo hili, hawatofika. Lan yasilu ilaika. Qalat almalaikatu lilutin, wale malaika walimwambia Nabii Lut, inna rusulu rabbika ursilna liihlakihim, sisi sio wageni wa kawaida, sisi ni wajumbe wa Mola wako na tumekuja hasa for the special mission. Lengo letu tumewakusudia wao wao, tumetumwa kuja kuwaangamiza. Kwa hiyo hebu tulia, tuyachonge, tuyapange namna gani tutafanikisha zoezi letu. Kaa kitako, tulia. Inna rusulu rabbika, sisi ni wajumbe wa Mola wako. Lan yasilu ilaik, hawakufikii hao. Kaa tulia roho yako. Qalatil malaikatu lilutin, malaika walimwambia Nabii Lut, inna rusulu rabbika, sisi ni wajumbe wa Mola wako. Ursilna liihlakihim, sisi tumetumwa kuja kuwaangamiza hawa, wacha tu wafanye fujo zao za mwisho. Wa innahum, na hakika ya hawa watu wako, lan yasilu ilaika bidararin wala makruhin, hawatokufikishia madhara wala jambo la kukuchukiza lolote. Hawana uwezo mbele yetu wa kufanya jambo lolote. Tulia roho yako, angalia show tu inavyoenda. Tunachokuambia, ukaanza mkakati hapo, mpango kazi. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli, wewe unapaswa utoke na familia yako usiku mkubwa, usiku wa manane. Operation zote hizi za Allah huwa zinafanywa alfajiri, jua likichomoza mambo yashafanyika, yashakamilika. Usiku huu wa leo, wewe toka, kimbia na familia yako, hatutaki uyashuhudie yatakayojiri hapa. Anapewa mpango, plan. Fa asri bi ahlika, toka na watu wako. Na watu wake mtume huwa ni nani? Waliomwamini. Hata Nabii Nuhu naye kaambiwa we na watu wako, mpaka mwanawe akamtetea akaambiwa huyu siye, usiniulize mambo usona elimu nayo, huyu si katika watu wako niliyokuahidi. Kwa hiyo na yeye watu wake ni wale waliomwamini, ambaye ni mabinti zake wawili. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli, toka na watu wako ndani ya usiku wa manane. Ukhruj bihim, toka nao, bitaifatin min al-layli, kwenye usiku mkubwa, usiku wa kati. Qala Tabari, Imam Tabari amesema, kaambiwa Nabii Lut, ukhruj min baini adhhurihim, toka katika eneo wanaloishi watu wako hawa, hii nchi yako hii, walipo hao wakorofi, unatakiwa utoke haraka. Na kutoka huko, anta wa ahlaka, wewe na familia yako, wewe na waumini waliokukubali, baqiyatan min al-laili, katika kipindi cha usiku, toka. Na wakati mkitoka, wala yaltafit minkum ahadun, yoyote kati yenu mkeshaianza safari yenu ya kuondoka humu nyumbani tu, asije akageuka nyuma yoyote kati yenu, ila mraatak, isipokuwa jambo hili litatokea kwa mkeo. Ukiona mkeo anababaika anatizama tizama nyuma, wewe achana naye, usimwambie kitu. Umefahamiana? Wewe sisitiza binafsi yako na hao waliokukubali, hakuna kugeuka nyuma. Ukigeuka nyuma imekula kwako, maana huku utakayoyaona moyo hauhimili.
Na pengine hata sikio litakuwa litashindwa kubeba ugumu wa kitachosikia. Kwa hiyo nyie tokeni, fanyeni safari yenu, chochote mtakachokisikia kinajiri huku musiangalie. Ila mkeo ni katika watu wako, ukitoka atatoka na wewe, lakini yeye kwa sababu si katika watu wako, huyo utamuona anababaika na kutizama tizama nyuma. Yani la yanzuru ahadun minkum waraahu, mutakapoanza kuhama nyumba yenu, yoyote asiangalie nyuma yake alikotoka, illa mraataka, isipokuwa mkeo atatizama nyuma tu. Fa innaha satahliku kama halaku, mkeo na yeye kapangiwa kuangamia kama wanavyoangamia watu wako. Yani hiyo taarifa uijue mapema, huyu si katika watu wako, na yeye ni miongoni mwa watakaoteketea pamoja na watakaoteketea. Nuhu aniltifati, walikatazwa kugeuka geuka nyuma, lialla tatafattar akbaduhum ala qaryatihim, ili zile nyoyo zao zisije zikataharaki kwa yale ambayo watayaona yanajiri kwenye nchi yao. Utaona matukio, moyo utapasuka. Kumbukumbu mtu kwao huwa anapapenda, nyumbani leo pamefanyika vile, unaweza ukapata magonjwa mengine yakakuangamiza na wewe. Kwa hiyo hebu kuwa calm, shika njia yako, wewe nenda zako, usitazame yanayofanyika huku, humudu kuyaona. Kulikuwa kuna kijana mmoja zamani alikuwa kafatana na mdogo wake, wote watoto, lakini ni mtu na kaka yake, na unajua mambo ya mabarabara. Sasa yule mdogo mtu kaona wenzake wamevuka njia, na yeye kamchomoka kaka yake, akakata njia, gari inakuja, kakanyagwa pale, maringi yote yakampandia juu, kafa pale pale on the spot. Huyu kaka kuanzia siku ile kawa na ugonjwa wa akili, mental disorder, kwa kuona tu kile kilichotokea. Hakupigwa yeye, lakini kaona aliyepigwa na hali yake ilivyokuwa. Huyu ndugu yangu sasa hivi nyanga nyanga, hajulikani sikio wala pua wala nini. Sasa mambo mengine ni hatari kuyaangalia. Hujapigwa lakini utadhurika kwa kuona au kusikia. Kwa hiyo na hawa waliambiwa wasiangalie nyuma, huku kuna mambo hawajapata hapo kuyaona, kwao itakuwa ni vigumu kuyahimili. Qala al-Qurtubi, alisema mwanawachuoni Qurtubi, inna mra'ata Lutin, hakika ya mke wa Luti, lamma sami'at huddata al-adhabi, aliposikia kile kishindo cha adhabu, iltafatat, aligeuka nyuma, waqalat, na akasema, wa qaumahu, watu wangu, watu wangu. Bado anawashabikia washikaji zake wale. Wa qaumahu, watu wangu, watu wangu. Yani huyo mwenye watu, mtume mwenyewe hakusikitikia watu wake, yeye mama ndo ana uchungu na mapenzi na watu wake. Fadrakaha hajarun, likamgonga jiwe, maana si walishushiwa mvua ya mawe, na yale mawe yanaambiwa musawamatun inda rabbik, yamepewa alama, kila mtu ana jiwe lake, kama mawe ya wale watu wa Abraha, jeshi la ndovu. Kwa hiyo na lake lilikuwa liko karibu, alipogeuka na kupiga kelele mayowe, likamshukia jiwe lake, fakatalatha, likamulia mbali, jiwe limemuua. Innahu musibuha ma asabahum, kaambiwa msigeuke nyuma wewe na watu wako, ila mkeo huyu hatosikia haya, atageuka tu. Lakini hata akigeuka usishughulike, kwa sababu innahu musibuha ma asabahum, huyu mkeo kapangiwa ni katika watakaoangamia, yatamsibu mkeo yale yanayowasibu watu wake, watu wa mji wako.
Innahu musibu mraatuka, litamfika mkeo, min aladhabi, katika adhabu, ma asaba qaumuka, lile litakalowasibu watu wako. Na yeye yumo, hata kama unampenda, mwisho wa mapenzi yenu leo. Inna maw'idahum subhu, elewa miadi ya kukamilika zoezi la kuangamiza itatimia asubuhi. Wakati huo sijui ni saa ngapi. Wageni walikuja mapema saa za alasiri hivi na kuingia magharibi. Wakamkuta Luti hayupo, sijui yuko kisimani huko au kwenye mifugo na nini, wakamfata. Alipoona kafatwa na wageni, akatoka nao kwa njia za panya porini porini mpaka nyumbani kwake, wasije wakaonekanwa. Tahadhari hiyo yote Nabii Luti kachukua. Kufika nyumbani ndo kakaa na wageni wake wanaongea, yakatokezea hayo. Sasa wakaambiwa, usiku huu wewe na watu wako hama, na wakati mnahama asigeuke yoyote nyuma isipokuwa mkeo atageuka, na kugeuka kwake kusikushughulishe, kwa sababu na yeye ni miongoni mwa watakaoangamia. Mpango wao unakamilika alfajiri mapema tu, kukicha asubuhi, operation is over. Inna mawaidahum subhu, miadi yao kukamilika kwa maisha yao ni asubuhi hii inayotukabili hapa. Mawaidu adhabihim wa halakihim subhu, miadi ya kuangamizwa kwao ni asubuhi. Yani kukianza kupambazuka tu, usiku unatoweka, unaingia mchana au asubuhi, hapo ndo kazi itafanyika. Alaysa subhu biqaribin, kwani unafikiri asubuhi iko mbali? Asubuhi haimbali. Alaysa subhu biqaribin, kwani asubuhi si iko karibu tu? Kwa hiyo majonzi yako, huzuni yako, mwisho wake leo utapumzika na maudhi ya watu wako. Hawa leo wanaangamia, habaki mtu. Istajalahumul adhabu lighaidhihi ala qaumihi, aliwaombea adhabu Nabii Lut jinsi alivyowachukia watu wake, na hichi kitendo cha mwisho walichomfanyia kimezidi kuwachukia, ndo maana akasema aliyosema, leo ningekuwa mimi binafsi nina nguvu ningewafanyishia, au ningekuwa nina jeshi leo ningelitumia. Kwa hiyo aliomba, hebu mnachelewa, fanyeni haraka haraka. Ndo akamwambia inna mawaida humo subuh, sisi tunaenda na time, miadi yao hao asubuhi. Kwa hiyo haya masaa machache vumilia tu, utaona matokeo yake. Asubuhi haiko mbali. Alaisa subhu biqarib, kwani asubuhi siko karibu tu hapo? Sisi tunaenda na time, wacha tu. Faqalu lahu, wale malaika walimwambia Nabii Lut, alaisa waqtu subhi qariba, kwani wakati wa asubuhi si karibu tu? Vumilia masaa machache haya, hawa wamekwisha. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, inna qauma Lutin, hakika ya watu wa Lut, lamma sami'u bidhuyufi, waliposikia kuna wageni, harau nahwahu, walikimbilia mbio upande waliko wageni. Fa aghlaqa babahu, Nabii Lut akafunga mlango wake wa nje. Wageni wako nyumbani mwake, wageni wake. Alipoona kundi mob lile linaenda kule, akafunga mlango wake. Wa akhadha yujadilu qaumahu anhum, akawa anajadiliana na watu wake kutetea wageni wake. Miwarai albabi, yeye yuko ndani, wageni wako nje. Fungua sifungui. Hayo maneno yote walokuwa wanasemeshana, Luti yuko ndani na wageni wake, na wageni wako nje. Fatasawaru aljidara, wakabirukia ukuta. Labda nyumba yake ilikuwa kama zile zetu za zamani, hakujenga nyumba na banda katikati huwa. Wakabirukia ukuta, wakamvamia. Falamma ra'at almalaikatu Ma bilutin, wale malaika walipoiona hali ya Luti wakaona ujamaa sasa hivi atapata pressure, hatujui sie nani. Falamma ra'at almalaikatu ma bilutin min alkarbi, walipoliona balaa kubwa alilonalo Lut. Sasa hivi Lut hayuko stable. Qalu, pale ndo walipomwambia kumtoa wasiwasi, ya Lut, ewe Lut, iftahil baba, hebu fungua mlango, usiwape kazi ya kuvunja kubirukia. Iftahil baba, fungua mlango. Na hapo ndo walipomwambia inna rusulu rabbik la yasilu ilaik, sisi sio watu wa kawaida kama unavyofikiria, sisi ni wajumbe wa Mola wako, hawatokudhuru kwa lolote, na hapa hawafiki. Fungua mlango. Wadana wa iyahum, hebu tupe nafasi sisi na wao. Weka pembeni kule uangalie show. Watu wa kawaida wanaonekanwa watu, lakini wanamwambia Nabii Lut, hebu fungua mlango, kaa tulia roho yako, tuache sisi na hawa watu wako. Wanakulitafuta, wanakulipata, hebu tuachie. Elewa kilichokuja hapo ni kikundi tu, sio nchi nzima, kikundi tu fulani cha watu wa kijiwe kimoja wamekuja, wanataka kufanya fujo kwa wageni wa Lut. Wageni wakawaambia, hebu tupe uwanja, fungua mlango na wewe tulia, tuache sisi na hawa jamaa. Fafataha albaba, alipowajua Nabii Lut akafungua mlango wa nyumba yake, mlango mkubwa. Fadarabahum Jibril bijanahihi, Jibril akawapiga wote kwa ubawa wake. Walimuona mtu lakini alifungua ubawa wake akawapiga wote kwa ubawa wao. Fatamisa ayunuhum wa amu, wakapofuka macho yao wote wakawa vipofu. Hawajapigwa pigo kubwa la kuwavunja mifupa, wamemnyang'anywa macho, hawaoni, vipofu. Kuna mlevi mmoja alienda kulewa kulikuwa kuna pombe inaitwa maziko saa 8, macho yakapoteza mwelekeo, akawa haoni. Akasema, nyewe hata mkizima umeme si mtakunywa tu. Yeye kaona umeme umezimwa, kumbe macho yake ishazimwa. Sasa na hawa wamezimiwa macho, wakaona hayo, usitutanie sisi, tutaingia tu humo nyumbani. Wansarafu, walipoona sasa hawaoni, wakaona ngoja tukajipange, wakaondoka. Wansarafu ala aqabihim yaqulun, waliondoka wakarudi walikotoka, huku wanasema annajaa annajaa, jamani, tunaomba mtusevu, mtusevu, wanaomba msaada. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, walaqad rawaduhu an dhaifihi, walimfanyia fujo Luti kwa wageni wake. Fatamasna ayunahum, tukawafutia uoni, tukafuta uoni wao wakawa vipofu. Nafahamiana eh? Kwa hiyo wameondoka pale hawaoni, ile mikiki ikapungua pale, pakawa baridi. Inna Lutan hakika ya Lut, sara biman ma'ahu qabla alfajri, aliondoka kwenye ile nyumba yake pamoja na wale watu wake alionao katika waliomwamini kabla ya alfajiri. Walifungasha safari yao wakaondoka, wala hawana mizigo kama watataka keri au kenta, hao wameondoka tu wenyewe wakaondoka. Walamma hana waktu adhabihim, ulipokaribia wakati wa kuadhibiwa kwao, amara Allahu Jibrila, Allah alimwamrisha Jibril, faqtala madaina qaumi Luti, akaing'oa nchi nzima ya watu wa Lut. Yani nchi imeng'olewa kama kisahani cha chai tu. Malaika mmoja tu kaichukua pale, kachimba, ikang'oka chini na watu wake, akapanda nayo juu.
Wa hiya khamsun min takhumi al-ardi, kang'oa eneo la ardhi ambayo watu walikuwa wanaishi. Hata adnaha minas samai bima fiha, akapaa nacho kipande hichi cha watu, na watu wako juu, wale waliopofuliwa wachache, lakini wengi wenye macho yao na nguvu zao wakajiona wanapaa juu tu, wakapaa juu. Hata samia ahla samai siraha dakika adika, mpaka viumbe wa mbinguni wakawa wanasikia milio ya jogoo. Si alfajiri majogoo wanaadhini. Kwa hiyo mbinguni malaika wakawa wanasikia majogoo wa nchi ile wanawika, mbona karibu na hapa tunasikia sauti za majogoo. Wanabahil kalbi, na mibweko ya mbwa, mbwa wanabweka, hajafa mtu, wamepaishwa juu. Thumma arsalaha makluba, halafu Jibrili akaipindua, kaipindua upside down, kule juu kukawa ndo chini na chini kukawa juu, wakaletwa hivi sasa. Wa atba'ahumullahu bilhijara, wakati inapaishwa juu na kitendo cha kugeuzwa, Allah akaifuatisha na mvua ya mawe. Walihadha qala ta'ala, na kwa sababu hiyo ndo Allah akasema, falamma jaa amruna, lilipotekelezwa zoezi letu la kuwaangamiza watu wa Lut, ja'alna aliyaha safilaha, tuliipindua ardhi yao kule juu ndo kukawa chini. Falamma jaa waqtul adhabi, ulipokuja wakati wa adhabu sasa, qalibna bihimul qura, tuliwapindulia nchi yao. Faj'alna alula safila, tukajalia kule juu ndo kuwe chini, yani ilikuwa capsized upside down. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, na tukainyeshea mvua ya mawe ya udongo wa motoni. Arsalna ala ahli tilka almuduni, tuliwateremshia watu wa miji hiyo ya viunga hivyo, hijaratan salbatan, mawe magumu, shadidatan min narin wa tinin, mawe magumu yaliyosarifiwa kutokana na moto na udongo, udongo uliochomwa moto, jiwe la moto alafu linashuka chini. Shabahaha bilmatari, Allah ameyafananisha hayo mawe na mvua. Amtarna, akasema mvua ya mawe, tumewanyeshea mvua ya mawe. Kaifananisha mvua ya mawe, mawe hayo kayafananisha na mvua, likathratiha wa shiddatiha, kwa sababu yalikuwa ni mengi na yanakuja kwa kasi kama yanavyoteremka matone ya mvua. Mandudin mutatabiatan, yani yanakuja mfululizo mawe kama yanavyokuja matone ya mvua. Baadhuha fi ithri baadhin, yanakuja moja baada ya jingine, baadhi yao kwa mengine, mawe yalikuwa yanakuja. Musawamatan inda rabbik, mawe haya yalikuwa yana anwani, kitu ambayo musawamatan, hili litampiga fulani, hili litapiga kitu fulani, hili litapiga. Yamekuja yakiwa yana sensa, umefahamiana? Haya lose target. Musawamatan inda rabbik, yamesarifiwa kutoka kwa Mola wako, yani muallamatan bialamatin, yamewekewa alama, hili litatumika mahala hapa, hili ni kwa ajili ya huyu, hili ni kwa ajili ya huyu. Qala Rabi', amesema mwanachuoni Rabi', qad kutiba ala kulli hajarin, ilikuwa limeandikwa kila jiwe miongoni mwa hayo majiwe, man yurma bihi, nani atarembewa au atapigwa kwa jiwe hili. Kwa hiyo kila jiwe lina jina la muhusika wake. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wa qawluhu inda rabbik, kauli yake aliyosema inda rabbik, musawwamatan inda rabbik, dalilun ala annaha laysat min hijarati al-ardi. Hii ni dalili ya kuonyesha hayo mawe hayakuokotwa hapa ardhini. Allah anajua mwenyewe alikoyatengeneza na akayatumia yakashuka na hiyo ardhi yao. Wama hiya min adh-dhalimina bibaidin, Adhabu kama hizo kwa wale wanaofanya dhulma hizo haziko mbali. Kosa ni hili walifanya watu wakashughulikiwa. Sasa wanaoendelea kulifanya bado halijabarikiwa kuambiwa sasa hivi haina shida, bado ni kosa lile lile. Kwa hiyo kama wale waliangamizwa kwa kosa hili, na wengine wanastahiki adhabu kama hiyo. Wama hiya minadh-dhalimina bibaidin, adhabu kama hii haiko mbali na wanaofanya dhulma ile ile. Wacha tu Allah naye huwa ana hikma zake kuwapururia watu. Ma hiya ma hadhihi alqura almuhlika, maana nyingine hiyo, ma hadhihi alqura almuhlika, haukuwa mji huu ulioangamizwa, bibaidatin an qaumika kufaru Quraishi, haukuwa mbali na watu wako Muhammadi Makureishi. Huo mji tunaokusimulia kwamba ulishughulikiwa hauko mbali na nchi yako ya Maka na Makureshi wako. Wanapajua mahala penyewe, wakipita kwenye safari zao wanajua athari yake. Wama hiya minadh-dhalimina bibaidin, huo mji wenyewe hauko mbali na hawa madhalimu wako. Au wengine ndo tafsiri nyingine husema wama hiya minadh-dhalimina bibaidin, adhabu tuliyowapa hao haiko mbali na watu wenye kufanya dhulma wengine. Fa innahum yamurruna alaiha fi asfarihim, watu wako Muhammadi wa Maka hawa wanapita kwenye eneo hilo wakiwa kwenye safari zao. Afala ya'tabirun, hawapati kitu cha kuzingatia. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, waqad sara mawdi'a tilka almadani, pamekuwa mahala palipokuwa na mji huo bahran, sasa hivi pamekuwa ni bahari. Imo kwenye jiografia ya dunia sasa inaitwa Dead Sea, bahari iliyokufa. Ilikuwa ni nchi wanaishi watu, lakini baada ya kuwa capsized na ilipokuja ikapigwa pale chini pamebonyea. Na hiyo maana ya kuambiwa pamenyeshewa mvua, badala ya kuwa ni ardhi pamegeuka kuwa ni bahari, na bahari yake ni tofauti na bahari nyingine zilivyo. Imekuwa bahran ujajan, ni bahari maji yake yamekolea chumvi zaidi. Yurafu bilbahri almayit, inajulikana kwa sasa kama ni bahari iliyokufa, Dead Sea. Lianna miyahahu, kwa sababu maji yake la tughdha shay'an min alhayawani, hayawezi kuhimili kuishi kiumbe yoyote, hupati samaki huko. Kwa hiyo imekufa, haina uhai, hamuna viumbe hai. Waqad ishtuhirat bismi bahirati Lutin, pia inajulikana kwa umashuhuri, hii ni bahari ya watu wa Lut, bahari ya Lut. Wal ardu allati taliha, na ardhi iliyo jirani na eneo hilo lililogeuzwa bahari, qahilatun la tunbitu shay'a, pamekuwa ni kama jangwa hivi ambapo hapaoti chochote. Bahari haiishi chochote na pembezoni mwake hamuoti chochote. Kwa hiyo pako tu, kwa mwenye macho anayeona anaona. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa kisa cha Nabii Lut na watu wake, kimeishia hapo. Na leo darsa yetu itaishia hapo insha Allah. Tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walaqad jaat rusuluna Ibrahim walaqad walamma jaat rusuluna Luta, wale wageni wetu wajumbe wetu walipofika kwa Lut, sia bihim, alichukia kupata wageni hawa kwa kukisia kitakachotokea. Sio kawachukia wageni, kachukia kuja kwa wageni hawa kwa sababu ya kujua kitakachotokea. Kaona leo hii siku moja mbaya sana kwangu. Wadaqa bihim dhar'a, na alikuwa moyo wake umechanganyikiwa na hofu kwa kujiwa na wageni hawa.
Waqala, na akasema, hadha yaumun asibun, hii kwangu mimi leo ni siku moja ngumu mno. Ndo kama hivyo, hana ulinzi, atashindwa kuwa protect wageni wake, na wakifanyiwa baya aibu itakuwa kwake, wamefanyiwa nyumbani kwake. Wajaahu qaumuhu, akiwa yuko kwenye hali hiyo, wakaja watu wake, yuhrauna ilaihi, wamekuja mbio wakiwa na azma yao ya kufanya jambo lao. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiati, na kwa kitambo walikuwa ni watu wa kufanya maovu, ili jambo washalizoea, kwa hiyo hawana aibu wala hakuna kitu kitakachowafanya waone shida. Qala ya qaumi, Nabii Luti akamwambia, enyi watu wangu, haulai banati, mji umejaa wanawake huu, watoto wa kike tele wapo hawa. Hunna atharu lakum, hawa ni tohara kwenu kwa ajili ya matamanio yenu, oweni mukae na wake. Fattaqullaha, hebu muogopeni Allah, ogopeni adhabu ya Allah. Jengine, wala tukhzuni fi dhaifi, musinidhalilishe mbele ya wageni wangu. Alaisa minkum rajulun rashid, katika watu nyote nyinyi hamna hata mmoja aliyeelekea elekea kidogo akawanasihi wenzake. Qalu, wakasema, ya Lut, ewe Lut, inna rusulu rabbik. Wale wageni wenyewe sasa wakafunguka wakasema, inna rusulu rabbika, sisi ni wajumbe wa Mola wako, sisi sio watu. Lan yasilu ilaika, elewa hawa watu wako hawakufikii kwa baya lolote, we uko salama hapa. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl, tunachokushauri toka na watu wako kwenye usiku wa manane. Wala yaltafit minkum ahadun, na mtapotoka asigeuke nyuma yoyote kati yenu, illa mra'atak, isipokuwa mkeo atageuka, na usimshughulikie. Innahu musibuha ma asabahum, mkeo litamsibu lile litakalowasibu watu wako, na yeye yumo. Kwa hiyo ukiona anageuka geuka, wala usishughulike naye, wewe songa mbele, achana naye. Inna maw'idahum subhu, hakika ya miadi yao ni asubuhi, usiharakishe wafanyiwe sasa hivi. Inna maw'idahum subhu, miadi yao ya kuangamizwa ni asubuhi. Alaisa subhu biqaribin, kwani asubuhi siko karibu tu, masaa machache tu sasa hivi shughuli itakamilika. Falamma jaa amruna, lilipokuja jambo letu, yani adhabu iliposhuka, jaalna aliyaha safilaha, ardhi yao tuliijalia kule juu kukawa ndo chini. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud, tukanyeshea juu yake mawe ya udongo uliookwa wa moto. Musawamatan inda rabbika, na mawe haya yalikuwa yana anwani kutoka kwa Mola wako. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na hiyo ardhi yenyewe haiko mbali na hawa madhalimu, au adhabu kama hiyo aliyowafanyia hao haiko mbali na madhalimu wengine. Allah anaweza akafanya lolote wakati wowote, ila hikma yake hutangulia kuliko ghadhabu zake. Tunaweka hapo aya 83, 84 tutakuja kuondokeana nayo kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.